Oh yeah, karibu sana katika JODAZO TV, na kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha una subscribe mzee baba, ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel yetu ambayo inakuwezesha wewe kupata updates za games zote mpya na kwa wakati sahihi na kuhusiana na mambo mbalimbali. So twende tukajifunze leo kitu kidogo hapa, jinsi ya kumsajili mchezaji au kumtransfer mchezaji kutoka timu moja au klabu moja kwenda klabu nyingine. Yeah, ni very easy babala, yaani ni rahisi sana kumhamisha mchezaji kutoka timu moja na timu nyingine, na kama unavyojua katika magame yetu ya pesa hatuhitaji kuwa na pesa kama kwenye DLS au nini, huku tunaenda direct. So moja kwa moja tunaenda kuangalia jinsi gani sasa tunaweza tukamsajili mchezaji au tukaregister new player kwenye game lako la PES. So kitu cha kwanza kabisa, fungua game lako la PES, then ukishalifungua uta press X kama kawaida, na hii game huwa inachanganya kidogo. Yeah, baadhi ya watu huwa wanakuwa confused kwa sababu hii game inatumia lugha ya Esperanto, Esperanto Latini. So kuna baadhi ya vipengele watu wanakuwa hawavielewi. So leo nitakuelekeza hapa ili uweze kuelewa jinsi gani unaweza ukamregister new player hata kwa kutumia hii hii lugha ya Esperanto. So twende pamoja mwanzo hadi mwisho wa video, usiskip hata sehemu moja ili uweze kuelewa vizuri zaidi. Yeah. So baada ya kulifungua game lako sasa utakuja hii sehemu hii ya editor. Hii sehemu ya editor ya tatu kutoka mwishoni utaiclick mara moja. Okay, sasa sisi tunataka tumsajili mchezaji. So nitashuka sehemu ya pili hii kwenye register player. Yeah. Sasa hapa kuna option mbili. Kama kunataka utransfer mchezaji kutoka timu moja ya taifa kwenda timu nyingine utaingia pale juu, lakini kama ni mchezaji wa club, yani unataka umtoe club moja kwenda club nyingine, maybe Barcelona to Real Madrid, utaingia hapa then utachagua ligi ambayo unataka umbadilishe mchezaji. Tuseme mimi nataka nimtoe Mo Salah kutoka Liverpool nimpeleke Man City. Yeah, nitakuja kwenye Liverpool hapa nitamtafuta Mohamed Salah. So nitamtafuta Mohamed Salah, then nikimuona kama hivi uta press X, then utachagua timu ambayo unataka uende. Kama unavyoona nimechagua Man City. So Mohamed Salah ametoka huko ameenda Man City. Pia nimtafute Cristiano Ronaldo. Yupo timu gani? Cristiano Ronaldo yupo Al Nassr. So kuchange hizi hapa ligi utatumia R na L. Yeah, tutakuwa na change ligi. Then baada ya hapo sasa utaiona timu ambayo unataka ubadilishe. Mfano mimi Al Nassr FC hii hapa. So nitaingia then nitaenda kumsearch Ronaldo. Nitaenda kumtafuta Ronaldo ili niende nikamweke kule kwenye Man City. Yani nikamsajili kule Man City. So nitamtafuta Cristiano Ronaldo. Kama unavyoona ni huyo hapa. Then nitachagua timu ambayo nataka nimpeleke Cristiano Ronaldo. Kama unavyoona Man City ni hii hapa, then nita click mara moja. Hapo nitakuwa tayari nishamsajili Mohamed Salah na Ronaldo. Sasa ili ujue umeshawasajili wachezaji wako, kitu unachotakiwa kufanya utarudi nyuma, utarudi nyuma kabisa, then utasave data manager hapa ili mchezaji wako awe amesaini kabisa ya. Then ukisha save utaingia hapo utasave kama hivyo, utarudi nyuma, utatoka huku sasa kwenye kuedit au kuregister player, then utarudi nyuma kabisa ili kwenda sasa kuangalia kwenye kikosi kama tumempata Mohamed Salah na Cristiano Ronaldo. So utaingia hapo kwenye new game, then utafind sasa Man City hapo utaichagua kama hivi ili uende sasa ukaangalie kama ni kweli umemsajili huyu mchezaji na utafanya hivyo. Utaichagua Man City kama kawaida, then utaingia sasa ili kuangalia je, mchezaji wako uliyemchagua yupo? Yeah. Baada ya kuingia hapa tunaenda kuangalia sehemu gani utaingia hapa. Kama unataka kuseti general setting unaweza ukaseti professional nini dakika, then utaangalia kwenye formation hapa, utakuja kwenye manual set. Kwenye manual set utaenda kwenye substitution ya. Sasa utaenda kujaribu kumwangalia huku chini kama unamuona Cristiano Ronaldo, na unamuona Cristiano Ronaldo ni huyu hapa, ndio mchezaji ambaye tumemsajili. So utaenda kubadilisha na Grealish hapo, then nitamtoa mchezaji mmoja nimweke Mohamed Salah. Ya, let's say mtoe Kevin De Bruyne nimweke Mohamed Salah. Nitamtafuta Mohamed Salah alipo ili niweze kumbadilisha na Kevin De Bruyne. Ya, kama hivi. Hawa wachezaji tayari washasaini kabisa kama unavyowaona. Hapa namtafuta Mohamed Salah kwa sababu Cristiano Ronaldo nishamuona. Ya, kama unavyoona hapa namtafuta Mohamed Salah best. Cristiano Ronaldo tayari nishamuona, sasa ni Mohamed Salah ambaye namwangalia. Ya, huyu hapa nilikuwa namvuka kumbe. Then uta click ili kubadilisha hapo.
Ya, kama unavyoona Mohamed Salah na Cristiano Ronaldo wapo kwenye kikosi. So nitabadilisha formation ambayo nataka kuitumia, then nita exit hapa nirudi kule kwenye menu. So hapa nita take to next match. Ya, hadi hapa nitakuwa tayari nishawasajili wachezaji wangu, zile naweza nika start match ili nione uwanjani wachezaji wangu nilivyowapanga, then hapo utajua kuwa ni kweli nishawasajili wachezaji. So ni simple kama unavyoona, ni easy. Ya, kama unavyoona baba, ni rahisi sana. So nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya YouTube, ya nakuomba usubscribe, like na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu pendwa ya JODAZO TV. Kama unavyojua support yenu ndo mafanikio yetu. So hadi hapo unakuwa tayari umeshawasajili wachezaji na wapo tayari kucheza mechi. Kama unavyoona tayari mechi imeanza, na hapa tutaenda kumuona Cristiano Ronaldo pamoja na Mohamed Salah. Ya, hivi ni simple sana kusajili wachezaji, so it's very easy. So cha kukukumbusha kama nilivyokuambia, subscribe. Pia tuna video nyingi ambazo tunaenda kuziandaa karibuni kuhusiana na Magame PES na pia kuhusiana na artificial intelligence. So usikose kusubscribe kwa sababu yajayo yanafurahisha. Yeah, see you to the next video.